MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, sisi tunaishi katika dunia hii, kila mmoja yuko na maadui. Ima maadui wale ni kwa kuwa umewafanyia jambo wasilolipenda, ndo maana wakajenga uadui. Lakini kuna adui mmoja ambao kwamba hakuna kibaya tulichomfanyia, lakini yeye bado ni adui yetu. Uadui ambao kwamba tuko baina yetu na wenzetu, huenda ikabadilika na dunia ilivyokuwa duni. Yule munayependana leo, huenda kesho mkawa munachukiana, na yule munayechukiana leo, huenda kesho mkawa munapendana. Lakini kuna adui mmoja hatujamfanyia jambo lolote baya, na yeye ametuchukia kabla ya sisi kuingia duniani, na ataendelea kutuchukia mpaka siku ile atakapokuwa sababu ya sisi kuingia motoni. Ni adui pekee ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amembainisha kwa wazi zaidi. Lakini pamoja na kuwa yamekuja mabainifu mengi na dalili nyingi na maneno ya Allah kutupatia tahadhari na huyo adui, lakini sisi bado tumefadhilisha kumpenda yeye na kumtenga na kuketi mbali na Allah anayetupenda sisi kikweli. Je, mshamjua ni adui yupi huyo? Allah anasema katika Qur'an, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Pindi tulipowaambia malaika wamsujudie mwanadamu, walimsujudia isipokuwa Iblis. Na katika Qur'an tunapata majina matatu. Tunapata shetani, tunapata Iblis na tunapata jini. Angalieni hapa aya, Allah sema illa iblisa aba, illa iblisa kana min aljin, isipokuwa Iblis alikuwa ni katika majini. Aya nyingine Allah anasema isipokuwa sheitan, mara yuwataja ni sheitani, mara yuwataja ni Iblis, mara yuwataja ni jini. Kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi. Ni ipi tofauti? Mbona majina ni tofauti wakati mtu ni yule yule? Akitajwa ni sheitan, shetani kama vile imekuja wako shetani majini na shetani binadamu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn, tumejalia kwa kila manabii kupatikana maadui wa mashetani wa kibinadamu na majini. Kwa nini umetangulizwa shetani wa kibinadamu kisha shetani wa kijini? Kwanza, sifa ya shetani ni yoyote anayekushawishi kumwasi Allah, huyo ni shetani. Hiyo ndio sifa ya shetani. Ndio maana ukaambiwa kuna mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Na ametangulizwa shetani wa kibinadamu kwa sababu shetani wa kibinadamu ana uwezo mkubwa wa kubadilisha wewe hata kushinda shetani wa kijini. Kwa sababu shetani wa Kuna adhkari ukizisoma na kukimbia, lakini shetani wa kibinadamu akushawishi, hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim haimuathiri wala akimbii. Ndio maana Allah akamtanguliza shetani wa kibinadamu kwa sababu athari yake ni kubwa na sisi tunaishi na wao. Pili, imekuja neno Iblis. Kwa nini? Ni nini maana Iblis? Iblis ni mtu yoyote aliyekuwa mbali na rehema ya Allah, amelaaniwa, huyo anaitwa Iblis. Hata siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba watu waovu watakata tamaa na rehema ya Allah, watawekwa mbali na rehema ya Allah. Allah sema katika Quran, innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Watu waovu siku ya Kiyama wataingizwa motoni, moto huo na adhabu hiyo haikatiki kwao, inaendelea. Na katika moto huo wao ni mublisun, yani wameshakata tamaa, hawapati rehema ya Allah. Siku ya Kiyama ikaitwa yaumaidhin yublisul mujrimun. Siku hiyo ndo watu waovu watakata tamaa na rehema ya Allah. Kwa hiyo Iblis ameitwa Iblis kwa sababu amelaaniwa, amekuwa mbali na rehema ya Allah. Alafu mwisho tunakuja jini. Jini ni kiumbe yoyote aliyoumbwa na moto, ni jini. Mashetani, majini wote wanaweza kuwa shetani, wanaweza kuwa Iblis, lakini si maiblisi wote na mashetani wote wanaweza kuwa ni majini, lakini haimaanishi majini wote ni mashetani na ni maiblisi. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, kati yetu kuna majini wazuri na waovu. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, na kati yetu kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa Allah anasema isipokuwa shetani, kana minal jinni, alikuwa ni katika majini, amekataa kumsujudia binadamu, akaanza kumfanyia uadui binadamu. Fafasaka an amri rabbi, akakataa kutekeleza amri ya Allah. Huyo ambao kwamba amekufanyia uadui wewe, Allah anakuuliza swali la mshangao, afatattakhidhunahu, hivi nyinyi binadamu munamfanya huyu shetani wa dhurriyatahu, na kizazi chake, auliyaa min duni wa hum lakum adu, ndo kipenzi chenu, rafiki yenu, kinyume changu mimi Mola wenu, hali ya kuwa huyu mnamfanya rafiki na kipenzi chenu, kwenu nyinyi ni adui. Kuna mtu yuko na shaka kwamba shetani ni adui yake? Sote tunaamini kwamba shetani ni adui yetu, lakini sote tunafanya matendo ya kumfurahisha adui yetu. Sote tunaamini kwamba Allah ni kipenzi chetu, lakini sote tufanya matendo ya kumuudhi Mola wetu. Ya ayuha linsan ma gharraka birabbikal karim, ewe binadamu, ni kitu gani kimekughuri na Mola wako mkarimu? Shetani yuwatangaza uadui yake mbele ya Allah, yuambia Allah, fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in, kupitia izza yako na uwezo wako. Yufahamu hata kule kutupoteza sisi, hawezi kutupoteza ikiwa hajapata uwezo kutoka kwa Allah, kwa sababu la haula wala quwwata illa billah, la hilata fi ta'ati llah wala quwwata fi ma'siyati llah illa billah. Hakuna ujanja kwa kumtii Allah, wala hakuna nguvu utakazozitumia kwa kumwasi Allah, isipokuwa ujanja ule utapewa na Allah na nguvu zile umepewa na Allah. Kwa hiyo shetani akasema, kupitia izza yako wewe Allah nitawapoteza hawa. Aliposema kupitia izza ya Allah atatupoteza, amepata uwezo wa kutupoteza. Lakini saharatu Firaun waliposema kupitia izza ya Firaun tutashinda, wakashindwa. Fabiizzati Firauna inna lanahnu alghalibun.
Kupitia izza na nguvu ya Firaun, hakika sisi leo tutashinda. Waliposahau kwamba izza, innal izzata lillahi jamia, ni ya Allah peke yake, wakainasibisha kwa asiyestahiki kunasibishiwa, wakakosa nguvu na wakafeli, na Allah akawaruzukia hidayah wakaongoka. Lakini Iblis aliposema izza ni ya Allah na nitatumia izza yako kuwapoteza, ndo leo wengi wetu tumepotea. Hatujapotea kwa kuwa tumekadiriwa tu kupotea, tumepotea kwa kuwa tumechagua wenyewe kupotea. Shetani asema tena, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Allah anachukua ahadi, kiuhakika nitaangamiza kizazi cha ubinadamu isipokuwa kichache. Kuna ahadi aina nne ambayo kwamba shetani amezichukua mbele ya Allah na akasema, Mungu ukinipa uhai mbele ya safari mimi nitazitekeleza hayo mambo manne. Dhana yake alidhania kwamba nitaweza kuzitekeleza, lakini sisi tumemsaidia aweze fulfill promise yake. Sisi tumemsaidia aweze kutimiza ahadi yake, na mpaka leo tunamsaidia ili atimize ahadi yake. Anamwambia Allah ahadi anaochukua, illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Hizi ahadi nne alizochukua shetani wakati masahaba wako hai ilikuwa bado hazijatimia, lakini saa hii zama tunaoishi sisi ahadi zote nne zishakamilika na zishatimia. Shetani anamwambia Allah, ewe Mola wangu, mimi hawa waja wako nitafanya bidii nipate fungu kubwa niingie na wao motoni. Wale mtu ikiwa yuaenda mbio kuchomee nyumba yako, utampenda ufanye rafiki? Yuaenda mbio kuchome wewe, utampenda ufanye rafiki? Wewe ukichomeka labda masaa mawili matatu, mwisho umekufa, hauna hisia tena, wewe ni maiti, si ndio? Lakini yule anayechomeka motoni atachomeka miaka na mikaka na hafi na pia hana uhai, kwa sababu Allah sasema la yamutu fiha wala yahya. Ndani ya moto unachomeka, haupati uhai wa maisha mazuri wala haufi, uko baina ya kifo na uhai. Sasa huyu anayekupatia adhabu ya kuchomeka ni nyumba, ni wewe, part time ukamalizika, utamchukia na utakuwa tayari kudili naye thoroughly. Lakini yule ambaye kwamba anatuharibia maisha yetu ya milele, tuishi ndani ya moto tuharibikiwe, ndio tumemfanya kipenzi. Angalieni, nawapigeni mfano uliokuwa wazi, na mimi kwa sababu ni khatibu kijana nitawapatia mfano wa vijana. Wewe ukienda klabu, huwa yule muimbaji yuongojea watu wafike klabu, ama watu ndio wanamngojea muimbaji afike klabu? Ni nani yuongojea watu? Muimbaji kabla tu hours hajafika, pamoja na kuwa kuingia klabu utalipia pesa, lakini hall itakuwa imejaa, watu watasubiri 2 hours ndio yeye afike. Lakini njoo msikitini, khatibu ataingia, ndo watu baadaye wafuatie, na ni bure kuingia msikitini. Klabu walipia pesa, lakini msanii ongojewa. Sasa huyu adui wetu tumemfanya kipenzi, tumempenda zaidi. Asema mimi nitafanya bidii niingie na wao motoni. Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun qala innaka minal munzarina ila yaumi alwaqti alma'lum qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ewe Mola wangu, mimi nitafanya bidii hawa niwapambie yale mabaya waone mazuri. Leo tumepambiwa pambiwa, ndo maana hata vile vitu vibaya kwa kuwa tunakubali ni vibaya vinaekelewa majina mazuri ili ionekane ni vizuri. Mwanamke ili aamrishwe awache kujistiri, Yuambiwa ya kuwa mpatieni uhuru wake, akijifinika finika mnamnyanyasa. Sasa inakuja kwa picha kwamba sisi twamtetea mwanamke asinyanyaswe, kumbe wao ndo wanafanya bidii mwanamke anyanyaswe. Ndio kaona leo biashara zote, hata sabuni ya kuogea. Wewe naulize swali, sabuni ya kuogea na picha ya mwanamke yahusiana nini? Mbona ukienda kununua sabuni ya kuogea imewekwa picha ya mwanamke? Zinahusiana nini sabuni na picha ya mwanamke? Inahusiana nini? Si ameshafanya ndo advertisement ya kila kitu? Si huko ndo kunanyaswa? Majina yamegeuzwa. Sasa ndo shetani amesema la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapangia vizuri katika ardhi. Ndo kaona leo tumepangiwa mpaka yatetewa haki ya mwanamume kumuoa mwanamume mwenzake, alafu unaambiwa ni haki yake bwana, ni haki yake hiyo, akichagua ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo acheni mtu apate na uhuru wake. Shekhe, wewe Mungu amekuumba mwanamume, wewe Mungu amekuumba, kwa nini uje mbele ya watu tudanganye kwamba wewe ni mke? Sisi tuamini tunachoona ama tunaamini tunachosikia? Wewe watembea vizuri na miguu yako miwili na wavaa trouser na wavaa mimi na inakutosha kama inavyonitosha mimi. Wataka mimi niamini wewe ni mwanamke wakati wewe ni mwanamume. La uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum ani sabili wama kanu muhtadin. Shetani amezipamba amali zao mbaya, wakapotea barabara ya sawa na wakawa hawajaongoka. Ahadi ya kwanza imetimia, haijatimia? Imeshatimia. Ahadi ya pili, wala umanniyannahum, baada ya kuwa nimewapoteza nitawapatia fikra ya matarajio mazuri. Utapatiwa vitu ambavyo kwamba utatamani vizuri. Wewe utakuwa ufanya maovu alafu wasema afadhali mimi nimefanya jambo hili dogo, kuna mwingine wafanya kubwa. Hautaangalia unayemkosea ni mkubwa kiasi gani, utaangalia kosa lako ni dogo kiasi gani. Na pale tulipoangalia makosa yetu bila kuangalia tunayemkosea, hatukuona uzito na ukubwa wa makosa yetu. Tusi utakalomtukana ndugu yako ni tusi, lakini tusi hilo hilo utakaomtukana mzazi wako ni tusi, lakini itakuwa na effect kubwa kushinda kumtukana ndugu yako. Haiangalii kosa, inaangalia yule uliyomkosea ni nani. Wala umanniyannahum, ndo hii. Wewe unafanya makosa, shetani anakuambia ndio ni kosa, lakini fanya, si utatubia, mlango uko wazi. Ndio ni kosa, lakini fanya, inna Allah ghafurur rahim bwana. Ndio ni kosa, lakini fanya, kwa sababu usipofanya hivi utafanya jambo kubwa. Kwa hiyo wasema acha nifanye hili jambo dogo ili lisinipelekee nikafanya jambo kubwa. Hausemi a'udhu billahi minash shaitani rajim, hautaki kinga kutoka kwa Allah, wajipeleka tu. Na siku zote ukiwa karibu na adui yako ni rahisi yeye kukutawala na kukudhalilisha zaidi. Na sisi tumekubali kuwa karibu na shetani, ndio maana ametutawala. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shetani hana nguvu kwa wale waliomwamini Allah na wanamtegemea Allah, lakini nguvu yake iko kwa nani? Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun. Nguvu zake ziko kwa wale ambao kwamba wanampenda. Wale wanaompenda ndio wanawatawala na kuwadhibiti, na wale wanaomshirikisha Allah ndio shetani anawatawala zaidi. Ahadi ya pili imetimia hiyo. Ahadi ya tatu, na nitawaamrisha fala yubatikunna adhana al-an'am, wakate masikio ya wanyama. Na leo utaona wanyama wamekatwa masikio, hatia yao ni nini? Wana shida gani? Hili pia limeshatimia. Baya zaidi, masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiteremshwa aya wanaamini hata kama hawajaona, lakini sisi leo tunatakiwa tuamini baada ya kuwa tushaona pia. Allah sema kupitia shetani ahadi anayochukua, sema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha watabadilisha maumbile uliomuumba nao wewe Allah. Hii ahadi haijatimia. Zamani ilikuwa masahaba wangejiuliza vipi mtu atajibadilisha maumbile yake, lakini leo hii si swali ya kujiuliza, hii ni swali iko wazi.
Mungu amekuumba mweusi, wewe enda kujiblichi wewe mweupe, si ushabadilisha khalqa Allah? Mungu amekuumba nywele zako ni kama za mwingine za kawaida, wewe unataka kuonekana nywele zako ni kama za mkia wa farasi, si ushabadilisha khalqa Allah? Mungu amekuumba kwa njia ya pua yako ni nono, wewe unakwenda kuichonga kuifanya kama upanga, si umebadilisha khalqa Allah? Leo mpaka afikia mtu yojipiga madawa atoke na pembe, amekata ulimi, yeye na jini hawana tofauti. Hii ndio kubadilisha khalqa Allah. Na wale ambao kwamba hawawezi kubadilisha maumbile ya Allah wanabadilisha. Na mimi nilisema kwamba dunia hii tunaishi kwa kujidanganya. Sisi tunaishi kwa kujidanganya. Wewe ni mwanamume, umezaliwa mwanamume, hata ndoto za usingizini zikija baada ya kuwa ushabalighi zitakuja kwa njia wewe ni mwanamume, haziji kwa njia wewe ni mwanamke. Kisha wewe uambie watu mimi ni mke wa fulani na wewe ni mwanamume, sio jidanganye mwenyewe. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Waman yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, na anayesema urongo ni yeye mwenyewe yajidanganya, urongo ni juu yake. Shetani ahadi ya mwisho amesema, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha waweze kubadilisha maumbile Allah uliowaambia nao. Na leo ndo tunabadilisha maumbile. Leo tuko wakati ambao kwamba Muislamu amesoma, amegraduate, si ajabu yoitwa profesa, na yokwambia hakuna dalili katika Qur'an inayosema mume kustarehe na mume mwenzake ni haramu. Hakuna dalili hiyo. Basi vitu vyote vinahitajia dalili. Kuna vitu vingine bila dalili tayari wewe wajua kwamba hazifai. Hii ndo ahadi ya shetani ya nne, na mimi na wewe tumemsaidia kuweza kutimiza ahadi yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hizi ahadi zote nne shetani alizozichukua si kwa kuwa ilikuwa yajua ilmu al-ghaib itakuwaje mbele, bal ilikuwa ni mikakati ameweka na yuadhania kwamba ataweza. Na sisi tumeibadilisha dhana yake, sasa hii imekuwa ni yakini. Tumemsaidia zaidi kutimiza malengo yake. Lengo la kwanza kutupoteza, tumeshachagua kupotea. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, huyu shetani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni adui. Subhanallah, maneno anayoongea Allah ni ya kweli, lakini sisi hatukuchukulia ya kweli, tuliyapuuza. Na shetani yotuambia maneno ya urongo kutufanya kwamba yuwatupenda, maneno yake tumeyakubali. Ndo siku ya Kiyama watu wakiwa motoni, shetani atasema inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Hakika Allah aliwaahidi ahadi ya haki na akawaelekeza barabara ya haki, lakini faaba aktharu nnasi illa kufura, wengi katika watu walikataa kukubali na kuelewa, wakachagua kukufuru peke yake na kwenda kinyume na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Na mimi shetani niliwapatia ahadi za urongo, fasaddaqtum wa ata'tum, mukanisadikisha na mukanitii. Kwa hiyo leo tusilaumiane, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya, mimi siwi mwenye kuwatetea nyinyi na nyinyi hamui ni mwenye kunitetea mimi. Lengo la shetani ni yeye kuhakikisha kwamba ataingia pamoja na sisi motoni. Ikiwa moto wa duniani huwezi vumilia kwa dakika 5, basi ni aula twende mbio tumpige huyu vita. Leo ukiambiwa na mtu fulani ni adui yako, huenda ikawa ukweli ama ikawa urongo, yatakutia fitna.
Lakini je, ni yupi ambao kwamba yuko na shaka na maneno ya Allah aliposema shetani ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni adui? Amesema mwenyewe mbele ya Allah, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Nitafanya bidii nije nao kwa pande zote, mbele, nyuma, kulia, kishoto, nije nao. Na Allah akamwambia, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitawakusanya, nitajaza moto kutokamana na wewe na wale wote watakufuata wewe, nyote nitawaingiza motoni. Kwa hiyo Islam, swali tutakalojiuliza ni moja, nalo ameliuliza Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, afaman yulqa fi nnari khairun am amina yawm alqiyama, je, yule ambaye kwamba atatupwa katika moto ndo mbora zaidi ama yule atakayekuja akiwa na amani amesalimika na moto na yuingia peponi, huyu ndo atakuwa mbora? Ni wewe kichwa kifanyia kipige mahesabu vizuri, na kila mmoja achague ni barabara gani atakayoshika kuanzia leo. Tufanye bidii kumpiga vita huyu adui wetu wa wazi, na tuketi mbali na yeye, na tumuombe Allah tabaraka wa taala atuweze kutupatia uwezo wa kumwepuka na kumtii yeye Allah tabaraka wa taala. Wewe na mimi, je, tumechangia kiasi gani shetani kuweza kuitimiza ahadi yake? Ikiwa tumeshachangia, siku zishapita. Saa hii tutengeze, tusiwe sisi ni miongoni mwa waliotimiza ahadi ya shetani. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.